Chihuahua yake sasa ikawa inalala kwa kiti, hapo ndio msichana wangu alikuwa analalanga.
Mm.
Msichana akarudi namtandikia chini.
Mm.
Nikasema ni sawa tu, kama ameamua mtoto alale chini, dogi ilale kwa kiti ni sawa tu, mimi sina maneno.
Mm. Mm.
Na nikampima nikaona ni mtu ako na tu visirani visirani, nikaona hakuna haja nimuulize.
Mm.
Si nyumba ni yake, yeye ndiye analipa.
Mhm. Mm.
Mtoto wangu akaniambia, "Mama, dadi yako na tabia mbaya."
Mm.
Nikamuuliza tabia gani? Akaniambia papa anatoa nguo zote mbele yangu, na unajua mtoto ni wa miaka 6 anaelekea 7, na ni mtoto wake na ni msichana.
Mm. Mm. Na ni mtoto wake? Mm.
Eti mbona mi nafanya hapa homework, dadi anatoka nje ananipata, naendelea na kazi yangu, anatoa nguo zote anabaki uchi.
Hujambo mtazamaji wetu wa Tales by Nelima popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Karibu kwa stori zetu za kila siku za kuhakikisha kwamba jamii imesimama mahali palipo sawa. Mimi jina langu ni Edith Nelima, na kama unatutizama kwa mara ya kwanza usisahau kufinya subscribe. Leo nina mgeni tena bomba kabisa. Mgeni wa leo amepitia mambo mazito sana. Can you imagine mume wako ambaye mmeishi naye, mmezaa watoto, anakuambia ufanye, yani amejiingiza kwa ulimwengu wa giza na anataka pia wewe uingie in the same, anataka abuy the same idea. Today I am here with her, anataka kutuelezea nini ambacho kilitokea haswa ndani ya ndoa yake. Karibu sana mami.
Asante.
Tuambie majina yako kwa kamili.
Kwa majina naitwa Irine Nyaboke.
Mm.
Mimi ni mzaliwa wa huku Kisii County.
Mm.
Nilizaliwa ilikuwa 1989.
Mm.
Nikasoma masomo yangu nikafika class 6.
Mm.
Yaani kifamilia tulikuwa chini.
Mm.
Sasa sikuendelea na masomo. Ndio ni anti yangu akaamua kunileta Nairobi, nikakuja kufanya kazi ya nyumba.
Mm.
Kufanya kazi ya nyumba hiyo wakati nilikuwa nalipwa shilingi 800.
Mm.
Na hiyo pesa sasa nilikuwa nikipewa, napea anti yangu juu yeye ndio nilikuwa naishi na yeye.
Mm.
Sasa ilifika nataka kuenda nyumbani ili kusalamia wazazi na watoto wetu.
Mm.
Kuitisha anti yangu pesa, nikapata zile pesa alitumia zote.
Mm.
Kumuitisha tena mi nataka kuenda na ile nilikuwa nimekasirika tu na hasira na uchungu na kulia, ilibidi akanifukuza kwake.
Mm. Mm. Mm.
Kunifukuza kwake nikapatana na wasichana tu rika yangu tu.
Mm.
Hao wasichana nao walikuwa wanakunywanga pombe.
Mm.
Kuingiana nao si lazima mkitembea na mtu lazima kenye anafanya na wewe ufanye.
Mm.
Ikawa sasa nami nimeanza kukunywa pombe. Kukunywa pombe hatuna pesa, lakini waliniambia tunaenda tu kwa wapa, tutakaa chini, tutapata mwenye anatununulia
Mm.
Kukaa hivyo hiyo maisha, kufanya hiyo maisha tu ya kulewa ya kulewa, nikapatana na mwanaume.
Mm.
Kupatana na mwanaume akanileta huku Kayole.
Mm.
Tukaishi na yeye, tumeishi na yeye almost 5 years.
Mm.
Nikafanikiwa nikazaa mtoto msichana.
Mm.
Msichana akafika mwaka na miezi 3.
Mm.
Nikapata mimba ingine. Hii mimba huyu mume wangu hakuikubali.
Ya pili.
Ya pili.
Mm.
Alikuwa anasema hiyo mimba si yake. Saa mimi nikasema ameanza kusema hivyo si yake.
Mm.
Ile tu nilikasirika, nikaamka nikaenda kwetu ushago.
Mm.
Ushago sina mama, niko na.
Mm.
Sasa nikakaa huko ushago, mimba nikalea kutoka miezi 3 ikafika ya kuzaliwa nikazaa, watoto wakafika miezi 4.
Mm.
Baba akaamua kuniambia sasa wewe utapeleka watoto kwa baba yao.
Mm.
Nikapanda gari nikakuja Nairobi. Kuja Nairobi akaangalia wale watoto wenyewe wanamfanana, hakuna mwenye kumwacha.
Mm.
Hawakubali, ni mapacha vijana.
Mm. Mm.
Tumekaa na huyu mwanaume, watoto ndio hao wamefika miaka 3.
Mm.
Sasa ilikuwa last year mwezi wa pili.
Mm.
Huyu mwanaume mimi sasa ni wa kutoka niende nitafute, si eti nimuongojee alete.
Mm.
Kisikia kibarua ya kufua ni lazima nifanye nini?
Mm.
Niende. Huyu mwanaume akakuwa sasa ni ule tu, yani akikuja kwa nyumba hatuongelezi vizuri, nikashindwa ni nini.
Mm.
Sikumuuliza maswali. Mimi nikasema juu natokanga sikosangi, hata napatanga Ninaitwa naenda kuosha sufuria za wenye wamefuga nguruwe na waoshea ili wanipea kenye wananipea, ninunulie watoto wangu
Mm. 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 Chakula.
chakula. Ikawa hivyo, huyu mwanaume ikafika siku moja akaniambia kuna safari nitafanya nini?
Mm.
Nitaenda. Nikamuuliza safari gani? Akaniambia hapana, nikirudi ndio nitafanya nini?
Mm.
Nitakuambia.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akaenda hiyo safari yake. Kwenda hiyo safari yake akanini, alikaa for 2 weeks.
Mm.
Akarudi ako na chihuahua hizi dogi hizo.
Mm. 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 Hizo zinaitwa chihuahua.
Eh.
Mm.
So unaonanga ni kadogo lakini ni kakubwa.
Mm.
Ah, chihuahua yake sasa ikawa inalala kwa kiti, hapo ndio msichana wangu alikuwa analalanga.
Mm.
Msichana akarudi namtandikia chini.
Mm.
Nikasema ni sawa tu, kama ameamua mtoto alale chini, dogi ilale kwa kiti ni sawa tu, mi sina maneno.
Mm. Mm.
Na nikampima nikaona ni mtu ako na tu visirani visirani, nikaona hakuna haja nimuulize.
Mm.
Si nyumba ni yake, yeye ndiye analipa.
Mhm. Mm.
Hata akituambia tulale chini, chihuahua ilale kwa kitanda, hakuna shida.
Mm.
Sasa ikawa hiyo chihuahua yake ikalalalala hapo siku moja.
Mm. Mm.
Akaniambia, baada ya kuja kuniambia hiyo siku, mtoto wangu akaniambia, "Mama, daddy yako na tabia mbaya."
Mm. Mm.
Nikamuuliza tabia gani? Akaniambia papa anatoa nguo zote mbele yangu, na unajua mtoto ni wa miaka 6 anaelekea 7, na ni mtoto wake na ni msichana.
Mm. Mm. Na ni mtoto wake? Mm.
Eti mbona mi nafanya hapa homework, daddy anatoka nje ananipata, naendelea na kazi yangu, anatoa nguo zote anabaki uchi.
Mm.
Nikamuuliza vile alibaki uchi ulifanya nini? Aliniambia si mimi niliacha kazi nikatoka nje.
Mm.
Ndiye akatoka akaenda akaoga.
Nani akaoga? Baba.
Eh, alikuwa anaoganga na hiyo chihuahua yake. Sasa mimi siku tu moja nikasema juu ametoka, ameacha hii briefcase, hebu nisiangalie nini iko ndani.
Mm. Mm.
Kuchungulia nikapata ni nyoka ngapi?
Ati
Nyoka mbili.
nyoka ameweka kwa briefcase.
Mbili. Eh, siko wai.
Ziko hai.
Vile niliona tu hivi vichwa, nilifunga.
Mm. Mhm.
Kufunga na hiyo story nikanyamazia.
Mm.
Nikasema Mungu wangu, sitaambia mtu.
Mm.
Wacha ninyamaze tu. Hiyo siku hiyo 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 ndio siku yake nikiwa nimelala, akakuja mwendo wa saa 4 kumpakulia chakula. Nilikuwa nimepika mchele na nilikuwa nimepika na strong tea, na hiyo chakula mimi ndio nimenunua, si yake.
Mm.
Akakataa.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akaniambia niko na maini hapa, hebu karangia. Alikuwa anaita ndugu yangu,
Nikuwekee hii hapa kidogo tu.
alikuwa anaita, akaniambia hebu nikarangie hii maini nikule na ndugu yangu.
Endelea. Ati anzia hapo kwa akakwambia. Mm. Ndugu yake.
Hiyo sasa, hiyo chihuahua yake.
Mm.
Mimi nikaamuka juu nilimwangalia, si unaona tumeishi na yeye, naangalia design yenye anakaa, labda anaweza kuwa anataka vita na mimi sitaki.
Mm. Mm.
Niliamka tu nikakaranga, nikaweka kwa nini, kwa meza. Nikampakulia yote.
Mm.
Ndiye akachukua hiyo chihuahua yake ilikuwa na ka hotpot kingine hivi ilikuwa inakulianga.
Mm.
Akaiwekea ikakula. Si mimi nikaingia kulala. Akakaa akakaa akakaa, sijui alikuwa anafikiria nini.
Mm.
Lakini nami nimelala, lakini sijalala.
Mm.
Namwangalia tu na nyamaza.
Mm.
Alikuwa anafikiria nimelala, lakini mimi ni ile nilikuwa ninachungulia nione ni nini amefikiria hii ya wana hawa hataki kuongea.
Mm. Mm.
Akanifanya tu hivi, oya, hebu weka hawa watoto walale chini na mwenzake.
Mm.
Sasa hawa mapacha
Mm. Ulikuwa umezaa mapacha.
ndio wanafuata kasichana.
Mm.
Nikachukua watoto nikaeka chini, si nikarudi kwa kitanda, naye nikaingia nikajifunika.
Mm.
Naye akakaa kama 30 minutes, akachukua ile chihuahua yake kutoka kwa kiti akaiweka kwa kitanda.
Mm. Mm.
Akaniambia hivi, neno tu aliniambia,
Mm.
Ebu fua nguo zote, nataka leo ufanye mapenzi na huyu.
Mm.
Nilimuuliza nifanye mapenzi mimi na umbwa kiaje?
Na umbwa.
Akaniambia siku ingine usije ukasema hii ni umbwa.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Ukiona hii umeniona mimi.
Mm. Okay.
Na mapenzi mwenye mtafanya na hii itakulitisha vile tunafanyanga na we.
Mm. Eh?
Mimi nikasema hapana.
Mm.
Kwa roho yangu nikasema mtaniua.
Mm.
Hivyo ndivyo nilisema kwa roho. Mimi mapenzi na umbwa. Na naiona ni umbwa kabisa.
Mm.
Urudi uniambie eti ni wewe. Nilisema hapana, siwezi.
Mm.
Nikasema kenye kiko nitapiga kelele kila mtu asikie.
Mm. Mm.
Sasa ile harakati ya kupishana ya kupishana, si ndiye alinishika.
Mm.
Nilikuwa nimevaa dress.
Mm.
Alirarua hiyo dress mpaka chini, nikapiga ile kelele, watoto wote waliamuka.
Mm.
Sasa juu watoto waliamuka, nimeraruliwa, watoto wangu wananiona nikiwa uchi haki.
Mm.
Watoto wangu sasa vile niko hivi na wananijua tu vile niko.
Mm.
Sasa ikawa ni vita, tunapigana, ananinyongea chini.
Mm.
Sasa sijui kuna chupa ilikuwa tu hapo juu.
Mm. Mm.
Ndio hiyo alinipasuanga nanga nayo hivi. Hii uso.
Mm. Mm.
Mpaka kichwa ni ile ni nywele.
Mm.
Kiangalia tu kuna alama, niko na alama mingi sana.
No? Mm. Mm.
Sasa hiyo kunikata, majirani si wamesikia.
Mm. Mm.
Wakabisha mlango afungui, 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 watoto wanalia tu.
Mm.
Watoto kulia sasa ndio jirani mmoja mwanaume alipasua vioo za dirisha.
Mm.
Akamwambia fungua. Sijui ni hiyo, sijui ni hiyo madogi zake, hizo manyoka zake.
Mm. Mm.
Imagine vile alifungua mlango na akatoka.
Mm.
Hakuna mwenye alimgusanga.
Mm. Hakuna mwenye aliguza bwana yako?
Na vile walikuwa wamemuongojea wampige.
We?
Hakuna mwenye alimgusa na hakuna mwenye aliona vile alitoka.
Mm. Mm.
Alipepananga na hiyo dogi yake na hiyo briefcase yake na ID alipepanga.
Mm.
Manguo aliwacha.
Mm.
Alitoka. Akaniachanisha hapo nikiwa damu na kazi sijui kama kitu ingine.
Mm.
Ndio nikapelekwa hosi na majirani.
Mhm.
Tena nikatibiwa, nikatoka asubuhi yake.
Mm.
Toka asubuhi yake sasa nikawa kwa hiyo harakati sasa mimi huku uso nimefura, nimefungwa huku, hii macho sioni nilishonwa.
Mm.
Huku kwote. Sasa ya niliyapitia, lakini Mungu naye hakuniachilia.
Mm. Mhm.
Sasa watoto wangu walikuwa wanakula tu kwa majirani.
Mm.
Landlord naye akanisikia, hakunifungia nyumba.
Mm.
Sasa huyu mwanaume hivyo ndivyo aliendanga na hivyo ndivyo alinifanyianga. Nami sasa vile alienda hivyo hajaipiga simu kwao, hajaienda.
Mm. Ati? Kwao?
Hajaienda.
Haujui ako wapi?
Sijui mimi ako wapi.
Ilikuwa lini?
Last year mwezi wa pili.
Mm.
Na hii ni mwezi wa pili tunaenda, ni mwaka inaisha.
Mm. Na ulikuja kuelewa hizo vitu zilikuwa ni vitu za
Mimi kufikiria kwangu nilifikiria huyu mtu kulingana vile nilifikiria tu, huyu mtu ni kama alijiingiza kwa hii madevil worshiper.
Mhm.
Sasa hii hivi ndiye eti mimi nilale na dogi, ni kama alikuwa anatumia hii njia ya kuniingiza hapo na through hii dogi yake.
Mm. Mm. Mm.
Na hii kuonyesha mtoto wangu uchi, kumwambia ebu kuja ushike, alikuwa anataka kuingizia mtoto wangu hapo.
Mtoto alishika.
Eti hakushika, alitoroka.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hiyo mimi hiyo ndio kufikiria nilifikiria tu.
Mm.
Kama aliingianga hapo, akaambiwa ende ufanye hivi na hivi ili hao watu wote wafanye nini?
Mm. Mm.
Wewe wameingia.
Mm. Na hiyo wakati alitoka, alitoka na hizo nyoka zake.
Alitoka na hii briefcase kalikuwa kanatoshana hivi.
Mm. Mm. Na wazazi wake, familia yake, si mlikuwa mnajuana? Ulijaribu kuelezea?
Niliwapigia nikawaambia.
Mm.
Ati mama yeye baba alikubali, akakuwa saidi yangu akasema hata wao wanajaribu kumpigia simu
Mm.
Amewaweka voicemail.
Mm.
But mama yeye alisema kijana yake hawezi fanya hii, kijana yake hawezi fanya hivyo.
Mm. Mm.
Mtoto wangu akamuelezea,
Mm.
dadi alifanya hivi na hivi na hivi, mama alikataa.
Mm.
But mimi nikasema kama nilimwekelea, Mungu tu aliye mbinguni tu ataniona.
Mm. Mm.
Mm.
Na labda haukuchukua hatua ya polisi, maanake unajua huyo mtoto ni minor, ni mtoto mdogo, kufanyiwa kitendo kama hicho.
Mm. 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 Mm.
Haukuchukua hatua yoyote?
Hatua mimi sikuchukuanga, siwezi danganya.
Mm.
Hatua niliendanga police station.
Mm.
Wakanituma kwa chifu, wakaniambia hiyo ni maneno ya nyumba ya bibi na bwana.
Mm. Mm.
Nikiwaelezea wakaniambia enda post nini kwa chifu kwanza.
Mm.
Chifu akupee barua tufanye nini?
Mm.
Huyu mtu apelekwe huku ama atupee order, huyu mtu ndio tumtafu.
Mm. Mm.
Sasa ile tarehe yenye nilikuwa nimeandikiwa tunaenda huko, haikufika kabla hiyo hajanipiga hivyo vyote kuniambia hiyo story.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Mm.
We.
Hata hiyo barua iko tu kwa nyumba, hata niliiona juzi.
Mm.
Mm.
Na mtoto hiyo kitu haijawahi mu affect ama akuja ashai kuambia tena mtoto?
Niliiona. Mm? Mm-mm. Mtoto kenye ananiambia hata last week aliniambia, mama, huyu mtu tu aende kabisa asirudi hapa.
Mm. Mm. Mm.
Mama, huyu mtu aende tu, aende tu tuishi maisha yetu.
Mm.
Kwanza siku yenye landlord alinifungia nyumba, mtoto aliniambia hivi, mama, hata kama ametufungia tusitafute huyu mtu eti atulipie nyumba.
Unamuita huyu mtu.
Anamuita tu hivyo. Tusitafute huyu mtu eti atulipie nyumba.
Mm.
Mungu atatusaidia tu.
Mm.
Mm.
Na watu wa kwenyu walisemaje?
Mimi
Baba yako baada ya kuambia rudi kwa ndoa yako.
babangu kumupigia mimi sikumwambia, sikumuelezea eti ni alikuwa si wenyewe nilishindwa vile namuelezea.
Mm.
Nilimwambia tu alinipiga na akafanya nini na akatoka akaenda.
Mm. Mm.
Hivyo tu, sikuenda kumwambia eti alikuwa ananiambia nilale, sikumwambia.
Mm. Kwa hivyo ukipiga simu yake haingii.
Mimi sijaipiga.
Mm.
Na yeye hajaipiga juu sijaibadilisha na nini line.
Mm. Mm. Leo mm.
Mimi sijaipiga na yeye hajaipiga.
Mm.
Mm.
Na leo ukampata utamwambia nini bwana yako?
Mm? Mimi siwezi muongelesha.
Mm.
Mm-mm.
Alikuwa kabila gani?
Mkisii tu.
Mm.
Mimi siwezi muongelesha mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni mimi nilisema kama alienda kuchukua hizo vitu, wacha siwarudie wewe wao wenyewe, bora isije ikaniguza mimi na watoto wangu.
Mm. Mm.
Aniachie tu maisha yangu na watoto wangu.
Mm.
Eh.
Labda unahisi ni nini ilifanya aende kuchukua zile vitu?
Sasa eti kuna kazini yake alimwambia sijui waende church ingine hapo.
Mm.
Sasa vile mimi nilimkataza usijaribu kuenda hiyo kanisa, alikuchanga akaniambia eti kuna church ingine Fredi anaendanga, nataka tuende.
Mm.
Mimi nikamwambia mimi church yangu ni moja tu na siwezi badili.
Mm. Mm.
Sasa mimi naona ni kama huyo kazini yake juu ako na gari ana drive na si mtu alisoma, ni mtu alikuwa anauzanga tu mboga.
Mm.
Mimi naona ni kama waliingiananga tu na huyo.
Mm.
Mm.
Hiyo kazini yake ako wapi?
Mm, ako Coast.
Ako na familia?
Ana.
Mm.
Bibi yake tu na yeye waliachana tu ako hapa Sowe.
Na hujawahi muuliza mume wako yuko wapi?
Mm? Nilimuulizanga hata huwa tunapatananga, hata hiyo story yangu nilimwambianga.
Mm. Mm.
Yeye akaniambia mimi niliamuanga kuachana na Fredi juu mimi singekubali hiyo maneno yenye alikuwa ananiambia.
Mm.
Sasa yeye bwana yake alikuwa amemwambia uende Mombasa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Yeye naye anaendanga hii church ya Kiroika ikakataa.
Mm. Nani?
Huyu bibi wa kazini yake sasa.
Mm. Mm.
Sasa mimi huyo vile aliniambia hivyo nilifikiria hao watu walipatana watu hao wawili wakadanganyana, huyu akaingia tu.
Mm. Mm. Kwa hivyo yule shemeji yako ambaye ni cousin akipatana na hii video aone umeongea hivi, au hisi kwamba labda tuna unambetray?
Mm. Mm. Asiwezi.
Mm.
Yeye alini aone tu.
Ama ujumbe wako kwake ni upi? Unataka kumwambia nini? Juu ndiye alifanya bwana yako akaingia huko.
Ujumbe yenye na mimi naweza mwambia tu hivi.
Asipokubali tu arudishe hizo vitu penye alitoa, aende church aombe Mungu na yaani aombe tu Mungu na aombe msamaha kwa yale yote yenye amefanya.
Mm.
Yeye atakufa tu peke yake.
Mm. After bwanako ameleta hizo vitu kwa nyumba, hazikukuaffect kwa njia yoyote?
Ni ile tu nilikuwa nastukanga.
Mm.
Yaani kila saa niko na wasiwasi, tumbo yangu nilikuwa nahisi tu baridi.
Mm.
Hadi nikaambia mama mwingine jirani yangu, nikamwambia mimi nahisi tu baridi na sijui ni kwa nini niko na wasiwasi kama mwenye nimekosa na sijakosa, unaona?
Mm. Mm.
Kustuka stuka.
Mhm. Hao watu wadogo wako miaka ngapi?
Ndio wamefika 4.
4. Wanasoma?
Bado hawajaanza.
Mm.
Ni ile sasa saa hii sina pesa, ilikuwa niuanzishe hii mwaka waende shule.
Mm.
Sasa sijafanikiwa nipate pesa.
Mm. Sasa unafanya kazi gani sasa?
Mimi ninafanyanga tu vibarua za kufua manguo.
Mm. Unaishi wapi?
Naishi hapa Sowe chini.
Mm. Unaweza ambiaje watu kama mume wako ambao wanaenda wanachukua hizo vitu wanaleta kwa familia zao?
Hii kenye mimi naweza ambia mwenye mume, yani mume wake anaenda.
Hata wengine ni mabibi wanafanya. Mm.
Aki watu tu msikubali kujiingiza kwa giza.
Mm.
Ona hii dunia si yetu. Sasa hivi penye tumefika ni ile tumkimbilie Mungu na tunyenyekee na tumuinamie.
Mm.
Juu hatuna otherwise.
Mm.
Sasa hivi binadamu tumegeuka kuwa wanyama.
Mm.
Tafadhali simkimbilie tu Mungu wake, muache tu maneno ya vitu za dunia ni za dunia tu ye.
Mm. Mm.
Pia mi nasema haki muniweke kwenye maombi kabisa juu nawazanga vitu mingi. Hii kichwa imebeba maneno usiku na mchana silali.
Mm.
Mapastors wenye mtaona haki muniweke kwenye maombi. Nami singekubali hizo vitu juu mimi ni mtu naendanga kanisa ya kiroho.
Kanisa gani?
Mimi naendanga kechi.
Oh, okay. Mm.
Singekubali hizo vitu zinipate mimi na watoto wangu.
Mm. Labda hiyo kanisa unaenda ndio unahisi imekusaidia. Bora ungejipata katika huo mtego.
Sana.
Na mbona umeamua kushare hii story na ilhali, mbona umeamua kushare hii story na huyo ni bwana yako, wengine wananyamazia tu.
Hiyo kitu naishingi ikinisumbua akili.
Mm.
Nasema hata nikiambia ma relative siwezi saidika.
Mm.
Hata nikiambia majirani, niambie marafiki siwezi saidika.
Mm.
Juu hiyo story yani sijaipata eti huyu ni rafiki yangu ama tulisomanga na yeye nianze kumwambia story kama hiyo.
Mhm.
Ni ile tu niliamua tu nikasema wacha tu nishare na wengine nione watanipea advice gani.
Mm. Mm. Wow, umefanya jambo la busara sana. Na pia mbingu zimefurahia.
Kabisa.
Kwa sababu labda ungekuwa mahali pabaya sana. Hatuwezi jua, labda tungekuwa tulikupoteza. Hizi vitu zina happen kwa familia nyingi.
Kabisa.
Mtu anaendea vitu, yani sijui ni pesa wanataka. Lakini mume wako mbona hakuwa tajiri, aliendea zile vitu lakini kama zake zilikuwa ni za kazi gani?
Sake ni kama labda ndio alikuwa ameingia, labda ilikuwa tukiingia sisi wote ndio tungefaidika ama kulia. Mimi hiyo sasa hata sijaielewa
Lakini si ule kazini yake bibi ya kuingia.
bibi ya kuingia na maybe penye yako ako nayo, siwezi jua.
Mm.
Maybe penye yako ako nayo
Alikuwa anafanya kazi gani?
ya umakanga.
Makanga, gari gani?
Ya utimo.
Ama tusitaje. Na akapotea, saa hizi hafanyi utimo. Ushago ukipiga simu hayuko.
Hayuko.
Mm. Kwa hivyo sasa hivi ukienda nyumbani unaenda wapi? Unaenda kwako ama unaenda kwenyu?
Mimi naenda kwetu.
Mm.
Juu matamshi ya huyu mama Mother Irene aliongeanga after kumuelezea, sikufurahia nayo.
Mm. Mm. Ni kama wako pamoja.
Sikufurahia hata saa hii sijaifurahia, na vile nilimuelezeanga sijaimupigia simu wala yeye hajaipiga niulize wajukuu wangu wanaendelea aje.
Mm. Mm.
Kumaanisha nilifanya makosa kumwambia na kuambia papa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Ni kama hakufurahia kabisa, lakini mimi nilisema ni sawa.
Mm.
Ni sawa, bora mimi ugonjwa upite mbali, Mungu anifungulie njia, nipate pesa, nipate kazi yenye nitalelea watoto wangu.
Mm. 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 Unataka kazi gani?
Mimi Mi hata kaa ni ya kunini ya kipanda tu ya mboga, hiyo itakuwa tu sawa na mimi.
Mm. Mm.
Yaani ile ya kipanda karibu na penye naangalia hao watoto wangu ndio wale.
Mm.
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 Kwa hivyo nahisi kwamba mama alikuwa pamoja na
Juu hiyo kitu vile alinichipingi, aliniuliza yaani kwa hii miaka yote mmeishi na huyu mtoto wangu, saa hii ndiye atakuja kukuonyesha.
Mm.
Nilimwambia mama, nimekuambia vitu kama hizo kweli?
Mm.
Ama saa hii juu alinijibu wewe kama umepata mwanaume mwingine toka kwa kijana wangu, wacha kumharibia chi.
Mm. Mm.
Nami nikamwambia sawa na nikakata simu.
Mm.
Hivyo tu.
Na ndugu zake?
Ananga.
Amezaliwa peke yake? Peke yake hivi? Hana dada wala ndugu.
Ako tu.
Na amepotea aendi nyumbani na wazazi wako sawa? Wajukuu ni hao tu. Sasa si huyo shosho angekuwa anafurahia sana wajukuu.
Hakufurahia vile nilimu. Sasa mimi sielewi, ningenyamaza tu hivyo. Akisija hiyo kitu nisinge kufikiria na nisinge kukasirika tu na nisinge, yani nasema haki tu Mungu.
Mm.
Nifikirie tu haki.
Mm.
Juu hii kichwa unaweza fikiria nimelala na sijalala na washa tu maneno mingi, nasema kweli ningelala na ile dogi
Mm. Ungekuwa wapi?
ningekuwa wapi? Ama ningepoteza watoto wangu pia mimi ni yani kungeenda aje? Hiyo kitu sijai pata jibu hadi wa leo.
Mm. Mm. Labda sasa baada ya kutoka kwa ndoa yako, uko na miaka mingapi?
Mm? 35.
35.
Mm?
Bado ungali. Labda una mpango wa kuingia kwenye ndoa tena miaka ambazo zinakuja,
Mm.
ama umeamua kulea watoto wako?
Mimi nataka nilee tu watoto wangu.
Mm.
Kwanza hao waingie shule, nipate kazi, yaani nijitegemee, nijue hii kazi ndio nyumba, hii ndio chakula, hii ndio school fees, hii ndio mavazi.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo tu.
Mm.
Maneno tena niachane na huyu niende sasa nipate mwingine wa kuniambia osha nyoka.
Mm.
Hapana.
From frying pan to fire, hutaki.
Ah ah, utoke kwa huyo uende upate mwingine akikwambia nyonyesha hii do.
Sio wote ni wabaya.
Sasa walinitoka haki.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwani ulikuwa umeolewa tena before?
Ah ah. Hiyo tu alinitoka na ni hivyo.
Mm.
Wacha kwanza nilee watoto wangu.
Mm. Kwa hivyo ujumbe wako wa mwisho tukimalizia?
Ujumbe wangu ninasema haki popote penye mpo na mnanitazama, wenyewe sina mbele wala nyuma.
Mm.
Ni mimi tu na hao watoto wangu na Mungu wangu.
Mm. Mm.
Ni hivyo tu haki.
Mm.
Mm.
Umesema unataka kufanya biashara gani?
Ya mboga tu ya kipanda penye naona watoto wangu nimewapeleka shule na ninawaendea.
Sasa hivi una survive aje?
Saa hii nafanyanga tu ya vibarua na ni hapo nyumbani tu hapo karibu karibu.
Mm. Na unalipa rent?
Rent nao nilifungiwa, niko kwa rafiki yangu vile naongea hivi.
Mm.
But najua tu Mungu atanifungulia njia.
Mm. Unaishi huko na watoto?
Asi. Mm? Eh.
Wapatie namba yako ya simu.
0758 60 48 79.
Mm. Jina ni nani?
Irene Nyaboke.
Mm. Mm.
Mm.
Hey Irene, asante sana kwa muda wako.
Karibu.
Nimesikiza story ya Irine Nyaboke. Watu wengi wanaweza kuwa wanapitia story kama hizi lakini hawawezi zungumza, hawawezi kuja wazi ili wakaweza kusaidia Wakenya ama taifa nzima. Kwa hivyo asante sana Irene kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi hapa Tales by Nelima.
Karibu.
And to our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. This has been the story of Irine Nyaboke. My good name is Edith Nelima. Stay tuned. If you are watching us for the first time, kindly consider subscribing. Bye bye.